Kitabu kile cha Samueli cha pili, kitabu cha pili cha Samueli mlango ule wa 12 mstari ni kutoka wa kwanza mpaka 25, ndio kisa kizima, lakini sisi tunaweza tukasoma 13 mpaka 15. Kitabu cha pili cha Samueli mlango ule wa 12 mstari ule wa kwanza mpaka 25, lakini sisi tusome mstari wa 13 na mpaka ule wa 15. Kitabu cha Samueli wangapi? Kitabu cha pili cha Samueli mlango ule wa 12, tusome ile mistari kuanzia 13 mpaka 15. Ila wewe kasome mlango karibu wote wa 12 ili upate picha halisi ya hiki ambacho nataka kusema hapa. Ile mistari inasema, ndipo Daudi akamwambia Nathani, nimefanya dhambi, nimemfanyia Bwana dhambi. Na Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hautakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui wa Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Nathani akatoka kwenda nyumbani kwake. Hiki ni kisa ambacho wasomaji wa Biblia mnakifahamu hata kama bado sijaanza kukifafanua. Ni habari za Daudi kipindi hicho akiwa mfalme, na alikuwa na ugomvi na taifa jirani. Akaandaa na yeye wanajeshi waende wakapigania ufalme wake. Wanajeshi wako vitani, ili uone jinsi dhambi ilivyo mbaya. Wanajeshi wako vitani, yeye huku anatumia mamlaka yake na ubosi wake na ufalme wake, anaanza kutamani mke wa mwanajeshi. Huyo mwanajeshi ameacha familia yake, yuko vitani, akapigane kwa ajili ya Daudi. Sasa huyo anayempigania anarudi kuja kutafuta mke wake. Uone jinsi dhambi ambavyo haina adabu. Biblia inasema akamtamani yule mama, akamuita kwa cheo alicho nacho, mama singekataa. Si unajua kuna watu wanatumia nafasi zao kunyanyasa watu. Wanatumia nafasi zao kuwaingiza watu kwenye majaribu. Yaani yeye kuwa meneja anatumia hiyo nafasi kunyanyasa wafanyakazi wake walio chini. Yaani anamwambia tu kabisa, wewe binti nakutaka. Akisema mimi haiwezekani, mimi sitaki, anasema kuanzia leo unafukuzwa kazi, anatengenezewa makosa. Kuna watu wananyanyaswa kwenye maofisi humo. Na kama unanisikia wewe ambaye una tabia kama hii ya kunyanyasa wafanyakazi kwa kutumia cheo chako, nataka nikwambie siku zako zinahesabika, kwa sababu watu hawawezi wakawa wananyanyaswa. Mungu aliyekuinua kukuweka hapo alikuweka ili uhudumie watu. Sasa binti wa watu wanakuja kuomba kazi, unasema kazi ipo, ila sasa binti anasema ila nini? Anasema jiongeze. Anasema nijiongeze vipi? Barua yangu ndio hii, CV zangu umeziona, uzoefu wangu. Anasema haya yote hayana nafasi, kuna jambo moja tu. Sasa kwa nini unyanyase watu kupitia cheo chako? Kwa nini wafanye watu wafike mahali wewe watumwa wa mambo hayo, kisa tu unatumia advantage kwa sababu wao wanatafuta nafasi? Sasa Daudi anatumia cheo chake kama mfalme, anamuita yule binti, mama mke wa mtu anakuja, anamwambia tufanye haya 1 2 3. Mama anajiuliza, hivi nikikataa inakuwaje? Mtu mwenyewe ndio huyu. Biblia inasema akafanya hayo mambo baadaye, na siku zote vitu vya uwizi, hiyo hiyo mara moja ndio ikawa. Sasa mwisho anatafuta jinsi ya kufuta haya makosa, akamuita yule mwanajeshi arudi nyumbani aje apumzike kidogo. Yule mwanajeshi akasema sawa, nitakuja. Amefika nyumbani, Daudi anasema uende ukapumzike kidogo kwenye familia yako uwasalimie. Akasema sawa, nitawasalimia ila sitalala ndani, nitalala nje.
Yule Daudi anasema unalala nje, akasema ndio, haiwezekani wenzangu wawe vitani alafu mimi nianze kufanya ujinga huko, haiwezekani. Mimi nalala nje pamoja na wanajeshi wenzangu wako vitani wanalala nje na mimi nalala nje, haingii mtu ndani. Kumbe Roho wa Mungu anamzuilia. Daudi akasema sawa, umekataa mtego wangu, nafanya jambo lingine. Akamwambia nenda vita. Akapeleka na barua, akamwambia wewe kamanda uliyeko vitani, mpange huyu mtu akae mstari wa mbele ili apigwe mishale na maadui afe. Afe kwa sababu gani? Anataka kuificha dhambi yake. Yaani kuna watu wako tayari kufanya mambo magumu, mambo ya ajabu ili tu afiche uovu wake usije ukaonekana. Lakini huwezi kuficha uovu. Tumesema asubuhi, Mungu wetu anatufahamu maisha yetu yote. Huwezi ukajificha. Akampeleka askari, akaenda kweli, wakampeleka kwenye mapambano makali, akachoma mishale, akafa. Daudi akafurahia kwamba sasa mambo yamekwisha. Akachukua na yule mke, sasa ndio akamwoa akawa wa kwake. Biblia inasema hasira za Mungu zikawaka juu yake. Hasira za Mungu zikawaka juu ya Daudi. Ndipo akamtuma nabii tuliyosoma habari zake. Nathani anaenda anamwambia rafiki, mfalme, nina habari mbaya. Akasema habari gani? Akasema hebu niambie jambo moja. Kwa mfano, atokee mtu ana ng'ombe wengi, kondoo wengi, ana mifugo mingi, alafu anafikiwa na mgeni, anaenda kuchukua kakondoo ka masikini ambako yule masikini analala nako, anakesha nako, anakalisha, anakatunza, anachukua kale ndo anamchinjia mgeni. Daudi kwa hasira, si unajua kuna watu ambao wakuona maovu ya wengine wanachukia kweli, anasahau maovu yake. Akasema kama huyo mtu atakuwa kwenye ufalme wangu, Bwana ishivyo, huyo mtu anapaswa kufa. Nathan akasema unamfahamu mtu mwenyewe? Akasema si umesema yuko mtu? Akamwambia ni wewe. Akasema mimi? Akasema ndio. Bwana amechukizwa sana na mambo uliyoyafanya. Yaani wewe una wanawake wengi, bado unaenda kuchukua mke wa Uria, mke wa mwanajeshi anayepigana kwa ajili yako, ana mke mmoja tu ndio unaenda unamchukua, na kama itoshi unapanga njama za kifo. Biblia inasema, unajua Daudi kilichokuwa kinamsaidia ni kulia mbele za Bwana. Daudi akikosea alikuwa anamlilia Mungu sana. Alikuwa mtu wa toba. Alikuwa mtu ambaye akigundua kosa lake anaungama na kutubu. Alikuwa hakomai. Alikuwa hayuko kama siku hizi wako watu ambao hata kikosea ukamwita kumuonya na yeye anakuja na mabomu yake. Ukimwambia umekosea 1 2 3, anasema mimi nimekosea, wewe ndio mtakatifu, mbona na wewe, mbona na wewe, mbona na wewe. Yaani yuko tayari kujilipua ili kosa lake lisionekane. Anakusakizia na wewe makosa yake, pamoja na kwamba anajua amekosea, lakini hayuko tayari kutubu. Na moja ya vitu ambavyo vinatutafuna ni ule ugumu wa kutokutubu. Mtu anajua kabisa nimekosea, lakini neno nisamehe, neno samahani, neno sijajiona, kwenye vinywa vya wapendwa wengi limepotea. Unajiona kabisa umetubu, kwa nini uwe mgumu kutubu? Unajua kabisa umekosea, kwa nini usiseme Bwana, hapa nimekosea, oh, mke wangu nisamehe, mume wangu nisamehe, mtoto wangu nisamehe? Unashindwa kutubu kisa tu uliyemkosea ni mtoto, kwa hiyo unataka kumgawia makosa. Mtoto wangu samahani, nimekupiga kwa sababu ya utundu wako wa siku nyingi. Nilifikiri ni wewe umefanya, kumbe sio wewe. Yaani unajaribu kujustify makosa uliyoyafanya. Tubu kama umekosea, muombe Mungu radhi, mwambie Mungu samahani nimekosa, mwambie Mungu hapa nisamee, hapa nimeteleza. Daudi ndio kilichokuwa silaha yake. Akikosea anaenda kwa toba ya kweli mbele za Mungu. Daudi akaanza kulia, anasema kwa hiyo maana yake mimi nitakufa. Nathan anasema Mungu amekuonea huruma, ameshakusamehe. Unajua kitu kingine ambacho kilikuwa kinambeba Daudi, Mungu alimpenda mno. Unajua nako kupendwa na Mungu raha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie hakuna raha kama kupendwa na Mungu.
Unajua kuna watu wengine mpaka umefika hapa ni upendo wa Mungu juu yako tu. Hata wewe mwenyewe unasema kwa kweli mchungaji, ni upendo wa Mungu kwa kweli. Yaani mimi mpaka niko hapa ni neema ya Mungu iko juu yangu. Haleluya. Kwani eti hebu niambie, hivi kweli huoni upendo wa Mungu juu yako? Hivi wanafunzi wote mliosoma nao wapo? Hivi watu wote mliofanya kazi nao wote wapo? Walishakufa. Unafikiri wewe umewekwa kwa ajili ya kuchangisha majeneza na mablanketi? No. Upendo wa Mungu uko juu yako na kupendelea mno. Mpaka umefika hapo ni neema ya Mungu iko juu yako. Hata wewe mwenyewe unakiri kwamba kweli kabisa mtumishi, mimi ni neema ya Mungu tu. Nimekoswa koswa kufa mara 7, nimekoswa koswa kufa mara 2, nimekoswa koswa na ajali mara ngapi, nimeugua magonjwa ya hatari ambayo wengine walikufa, mimi bado na survive. Nimekoswa koswa na watu wabaya. Neema ya Mungu iko juu yako. Biblia inasema alitupenda tungali wenye dhambi. Kwa nini? Mungu anaangalia mbele, anauona utumishi ndani yako, anaona mambo makubwa ndani yako, anaona kuna watu wengi watakuwa kimbilio, kuna watu wengi watakimbilia kwako, wewe utakuwa msaada wa watu katika ulimwengu wa roho. Mungu anakuona wewe ni mti wenye kivuli, waliopigwa na jua la matatizo watakuja kupumzika kwako. Anakuona wewe ni mto wenye maji ya baridi, wenye kiu ya mateso, wakipata kikombe cha faraja kwako, maneno ya faraja kwako. Ndio maana Mungu amekupigania mno. Shike mkono jirani yako, mwambie unapendwa na Mungu. Hiyo ndio bahati yako. Vinginevyo, si unakumbuka wewe kijana wewe, si unakumbuka siku ile si ilikuwa ufumaniwe? Si unakumbuka na wewe binti wewe, siku ile tu umekosa nauli uende kuonana na yule, kumbe alikuwa mwathirika, Mungu alikuepusha. Si unakumbuka umekoswa koswa mara nyingi. Mungu akikupenda, I say utapata upendeleo wa ajabu. Daudi alipewa upendeleo. Fikiria, amefanya yeye dhambi, halafu hasira za Mungu zinaangukia kwa mtoto. Hivi tuulizane tu kibinadamu, kosa la mtoto pale lilikuwa lipi? Tuache kuulizana kiroho, tuulizane tu kibinadamu. Kosa la mtoto ni lipi? Kwa sababu hakupanga kujileta wapi? Duniani. Ujinga wa Daudi na yule mama wa yule mtoto ndio uliofanya yeye atokee. Sasa yeye makosa yake yako wapi? Lakini dhambi amefanya baba, kanaadhibiwa katoto, kakapigwa na ugonjwa wa ajabu. Daudi akaomba na kulia. Daudi akamlilia Mungu akasema, no, ilikuwa uondoke wewe, lakini dhambi imeenda kwa mtoto wako, imetafuna mtoto wako, katoto kakafa, lakini aliyesababisha ni baba. Ndio maana nasema fika mahali utambue somo hili. Tunapolileta kwako tuna maana. Tuna maana sio tu kukusaidia wewe, na watu wanaokuzunguka wapate baraka kupitia kwako. Kuliko sasa hivi wewe umekuwa kiwanda cha laana, wanateseka wengine kwenye majanga yako. Alafu nasema mimi nisipookoka inawahusu nini? Inatuhusu kabisa. Kwa sababu dhambi yako, nilisema juzi, inadhalilisha kanisa. Sasa mwisho kanisa tunatukanwa kwa sababu yako peke yako. Ndio maana unakuja kushangaa anachepuka mtu mmoja alafu analichepusha kanisa zima. Mmoja aliyefanya dhambi ya uzinzi analifanya kanisa lote liwe limezini pamoja naye. Mnapita barabarani watu wanawapa pole pole. Watu wanasema yule aliyefumaniwa, wenzake hawa. Yaani kama vile tumemtuma kwa bajeti ya kanisa. Kama vile tumemtuma akafanye dhambi kwa pesa ya kanisa, kwa pesa ya sadaka. Kana kwamba hizi ndio sera za kanisa letu. Asema wenzake hawa wanaokwendao ndio wenzake. Pole jamani, nini? Sasa yale ya jana. Ya jana tena si yule mwenzenu. Sasa umefanya wewe, tunashirikishwa na sisi. Tunakimbia kuja kuabudu. Wanasema huyu anasali lile kanisa la wazinzi. Wazinzi akina si yule aliyefumaniwa na wanasali naye. Kwa hiyo dhambi yako inatuchafua. Kwa hiyo ukisema wewe kutokuokoka kwako kuna tudhuru nini? Kuna tudhuru. Kwa sababu tunachafuka pamoja na wewe. Amen.
Dhambi aliyofanya Daudi inasumbua mpaka watoto wake. Mtoto anakufa kwa dhambi yake. Ndio maana asubuhi tumesema dhambi aliyofanya Akani ikasababisha watoto wafe, ng'ombe wafe, mbuzi wafe, mahema yanachomwa. Ndio ujue upagani wako unaokutawala haukutawali wewe tu, na vitu unavyovimiliki na vyenyewe vinakuwa vipagani. Siku moja nilisema ukiokoka wewe mpaka vitu vyako vya nyumbani vinakuwa vimeokoka. Wengine wakasema mchungaji, sasa huo wokovu mpaka kwenye viti, mpaka kwenye vikombe, mpaka kwenye plastiki. Nikasema ndio. Nikawauliza swali la ufahamu tu. Umewahi kwenda kuamua vita kwenye nyumba za wapagani? Ukiingia mle ndani kila kitu kina hema. Yaani unakuta viti vingine vimeangalia juu vina hema, vilikuwa vinapigana. Masufuria yana hema, yalikuwa yanapigana. Sahani zina hema, miko imetoka jikoni imekuja sebuleni. Yaani vita mle ndani ni vurugu tupu. Kila kitu kimekosa, kimeshiriki vita. Sufuria liliacha kusonga ugali kichwani kwa baba. Mwiko nao unasema sufuria unampiga baba, kichwani kwa mama. Sahani nayo inasema ehe, ehe, na yenyewe we. Kila kitu stuli, vyote vimeacha shughuli zake, vinashiriki vita ya wanaovimiliki. Unafika mule ndani unakuta kila kitu vurugu vurugu. Kila kitu kimeshiriki vita, kina hema. Amen. Lakini kwenye nyumba za wana wa Mungu kila kitu kimeokoka pamoja nao. Ukiangalia kafiriji kameokoka, ukiangalia kameza kameokoka, ukiangalia kastuli kameokoka, ukiangalia tujagi tumeokoka, ukiangalia maglasi yameokoka, ukiangalia kafiriji kake kameokoka, kameweka juisi, kameweka soda, kameweka nini. Lakini nenda nyumba ya mpagani, kila kitu kipagani. Ukifungua kafiriji kake kamejaa, kanashiriki makombe ya Tusker, kanasafiri safari, sijui kanapanda milima Kilimanjaro, yani na kenyewe ni kalevi. Ukienda kijijini, mzee analewa yeye mpaka vitu vyake. Kwenye meno yako naona machicha ya pombe. Ukiangalia majagi yake yana machicha ya pombe, sijui vikombe vina machicha ya pombe, kila kitu ni kilevi. Mwangalie mvuta sigara, ananuka yeye mpaka makoti yake, kwa sababu kila kitu kinashiriki dhambi. Amen. Siku moja nilikuwa natania mahali nikasema, ndio maana panya wanaoishi kwenye nyumba za wana wa Mungu waliookoka wana amani. Panya. Yaani wanasema hii nyumba hii ndio mahali salama pa kukaa. Kwa sababu wanajua muda wa kulala kwenu, panya wanaelewa. Mkianza kuimba tu nyimbo ni usiku baba utulinde, panya kule juu wanasema ya malize haraka na mimi nishuke kuokota makombo. Wanajua tu kabisa mkiomba mkimaliza mnaenda kulala. Lakini nyumba ya wapagani ashuke saa ngapi? Kwa sababu yani ile ni kama Al-Qaeda. Anataka kushuka na pishana na sahani wa, anataka kushuka na pigana na sufuria wa. Mwisho anasema hapa niko wapi? Nyumba za wapagani hata kama hawana panya, hata kama hawana paka, panya hawawezi kukaa. Ni fujo tupu. Lakini kwa wana wa Mungu ni amani. Haleluya, ni amani. Kwa hiyo wokovu wako unavishirikisha na vitu vyako. Angalia dhambi ya Akani, laana yake ilitafuna mpaka mahema, ilitafuna mpaka kila kitu, ikatafuna na watoto wake, ikatafuna na mbuzi. Kwa hiyo tunaposema mpe Yesu maisha yako, tuna maana hata vitu vinavyokuzunguka viishi kwa amani, vitu vinavyokuzunguka vishiriki baraka zako. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo laana utakayoitafuta kwa sababu ya dhambi unazozifanya haitaishia kwako, itatafuna na wanaokuzunguka. Ndio maana watu wanalia usiku na mchana. Ndio maana watu wanasema, Baba, naomba okoa watoto wangu, okoa. Kwa sababu wokovu wako peke yako hauwezi kukamilika kama wengine mule ndani bado ni wapagani. Huna amani. Unakuwaje na amani hata kama wewe ni wa kiroho sana, lakini kuna humo ndani kuna wengine ni wapagani.
Unakosa amani kwa sababu kesho na kesho kutwa unashangaa wamekamata mtoto wako yuko polisi. Wewe usalama upo sasa? Zinauzwa TV, zinauzwa vitu gani, ukamlipie mtu, vinauzwa. Baada ya kusonga mbele, dhambi inaanza kuwarudisha nyuma. Maendeleo yenu sasa yanakwama. Familia inaishi kwenye mazingira magumu, kisa tu yuko mtu mmoja anayenyanyasa na kutesa familia. Alafu kwa utafiti wangu sijui kwa nini kweli hakuna ng'ombe aliyenona anayekosa mifupa. Kuna kila ukoo, sijui kwa nini. Hebu fanya utafiti kwenye ukoo wenu. Kila ukoo anakuwepo mmoja msumbufu. Kila ukoo. Wakati mwingine ni familia chache zilizopona, lakini kila familia anakuwepo mmoja wa kuleta majanga. Akichuma majanga anakula na wakwao. Anachuma majanga mnashiriki wote. Sijui kwa nini. Yaani kila ukoo anakuwepo mmoja ambaye ni mfupa. Ndio maana tunatamani Mungu abadilishe maisha yako. Akibadilisha maisha yako, wewe unayenisikiliza, iwe kwenye redio, iwe YouTube, wenzako wapumzike, kwa sababu majitu ya namna hii. Wewe fikiria kama nyumbani mikate lilipakiwa, kila kitu lilitafutiwa, unategemea ukilipa ofisi litajaza mafaili kweli? Ndio unakuta mtu mafaili yako hivi, maana pale hakuna dada. Amen. Sasa mtoto watu anahangaika, anaishughulikia hii, akushughulikia na wewe, afanya eka eka, alafu unafika wakati wa mshahara unasema wewe ni kama mwanangu, wewe ni kama mwanangu. Watoto wako wanasugua masufuria. Watoto wako wanasoma international, peleka na huyo. Unataka kutuambia huyu international yake ni masufuria jikoni? Utaperi. Yaani wewe hutaki kucheleweshwa mshahara, ila mishahara ya wenzako unadhulumu. Alafu wengine, ngoja nikupe, inawezekana ulikuwa hujui hili. Kuna wengine mmechukua wafanyakazi kijijini, hamjauliza hata background yao, wamelelewa na nani. Wengine ni mitambo, wamelelewa na bibi zao walikuwa wachawi, wamekarithisha nako ni kachawi, kanatafuta kazi, unamwajiri moja kwa moja, unamleta nyumbani. Mimi ngoja niwaonye, ukichukua mfanyakazi kijijini, kabla hajaanza kazi mlete kwenye maombi, aombewe kwanza, afanyiwe check up ya kiroho. Unajua maombi ni check up ya kiroho, kujua huu ni mtambo au ni kifaa cha kazi. Wewe unamuingiza tu, anafika tu hapo bila maombi. Dada, hili jiko, hiki chumba cha watoto, hiki nini, haya masufuria hapa tunawasha hivi. Sawa, mfanyie lieso, lakini huo ni mtambo. Alafu huo mtambo unaudhurumu mshahara. Unafikiri usalama wako ukoje? Unamnyima mshahara. Tumaombi twako twenyewe kilo moja. Tumaombi twenyewe ni kwa kuomba kwa ajili ya msosi tu. Huna maombi yenye nguvu, alafu unamdhulumu mtambo, atakushughulikia. Ndio maana kuna wakati mwingine unaamka saa 2, unasahau tu kumesha kucha, ulilalaje? Kumbe mtambo ulikupiga power kwamba sasa tuone kama utawahi kazini, tuone kama utafanya hivi, tuone. Maana najua ukiamka mapema unamkurupusha saa 11 afanye kazi, anasema dawa yako ndogo tu. Power, usingizi mpaka saa 2, na yeye analala mpaka saa 1:30, anajinyosha, anaamka. Unakuja kukurupuka usingizini kulisha kucha. Unajiuliza, oh, nilichoka sana. Power. Unawadhulumu watu ambao wamekuzidi. Wamekuzidi katika ulimwengu wa roho. Wenzako wana nguvu za giza, wewe nguvu za Mungu zenyewe huna. Maombi huna. Ashukuriwe Mungu aliyeleta hizi morning glory, angalau watu angalau wanakuja hapa wanaomba omba kidogo. Lakini nyumbani, nyumba nyingi ibada zimekufa. Hawana ibada za nyumbani. Wakishamaliza kula ni kulia tawanyika. Hakuna cha maombi, maombi yao yapo kwenye msosi. Utafikiri Mungu ana haja na chakula chako. Ikifika kwenye chakula tuombe. Baba, bariki chakula hiki, kiponye. Aliyekwambia mapepo yanakaa kwenye chakula tu nani? Unaenda kulala hata maombi huna. Kila kitu huna. Alafu na mfanyakazi humo ndani ambaye ni mtambo, unamdhulumu mshahara wake.
Unafikiri usalama wako ukoje? Ndio maana kuna watu mnakumbuka kale kakilipu fulani kalikuwa kametoka si Uganda. Yule mfanyakazi aliyemgeuza mtoto mpira wa kona. Kanyaga kweli kweli. Sasa wale mimi nasema hakuna jambo ambalo linapita lisio na fundisho ndani yake. Waswahili wanasema hakuna upuzi ulio upuzi mtupu usio na fundisho ndani yake. Kuna mambo mengine ni ya kipuzi lakini yana mafundisho yake. Tangu siku ile watu wote walio na wafanyakazi wa ndani walianza kushika adabu. Walikuwa wanaondoka bila kuaga, sasa wakaanza kuaga, dada ndio naondoka ubaki salama. Ungependa nikuletee nini? Korosho? Epa? Maana najua huyu kumbe nikimwacha na stress watoto wangu ni mpira wa kona. Walipomuuliza yule binti, kwa nini ulimkanyaga yule mtoto namna ile? Akasema msongo wa mawazo, miezi 6 sikulipwa. Sasa miezi 6 hajalipwa, alafu litoto lake wanalilisha linakataa chakula. Kwa nini asimgeuze mpira? Kwa stress za kutokulipa mshahara zikaishia kwa mtoto. Walipeni wafanyakazi wenu mnaowatumikisha. Walipeni wafanyakazi wanaofanya kazi shughuli huko ndani. Na inawezekana haya maneno ninayosema ni unabii wa mtu yuko hapa. Hebu mwangalie huyo mama uliyekaa naye. Ukiona anabadilika sura, ndio huyo katili asiyemlipa mshahara mfanyakazi wake. Unawahi. Ndio maana wakati mwingine hata kanisani hamtaki kuja nao, mnawacha nyumbani. Wewe, hao ndio walezi wa watoto wako. Unapowaambia wakose neno, wakose ibada, watoto wako maana yake umekubali walelewe na mpagani. Wakati kazana huyo mfanyakazi awe wa kiroho, aambukize kiroho kwa watoto wako. Kwa sababu akiwa mpagani ataambukiza upagani kwa watoto wako. Wewe hujaona vitoto vyako vinavyotukana tukana matusi. Wewe hujaona vitoto vyako vinakusonya mpaka mama yake, baba yake. Vitoto jeuri. Unajiuliza hivi vinatoa wapi? Yule mliye mwachia watoto walee, ye mwenye mpagani atakosaje kuvipaganisha hivi? Amen. Wakati mwingine nafasi kitokea, bora mama ubaki nyumbani, mfanyakazi aje kwa kanisani, aje kwenye maombi, ashiriki fellowship. Mwambie bora tuchelewe kura siku za fellowship, lakini uende. Bora tuchelewe kura siku za maombi, uende. Maombi yanamshape, fellowship inamshape, neno la Mungu linamshape mpaka anafika mahali anakuwa chombo kizuri kinachofaa kwa matumizi ya nyumbani. Maana anakulea watoto, amechukua jukumu hilo. Sikupanga kusema haya, lakini nafikiri ni breaking news ya mtu yuko hapa. Ni breaking news ya mtu anayenisikiliza. Yawezekana unanisikiliza kwenye redio au unanisikiliza YouTube. Hii ni breaking news yako. Acha kumnyanyasa mfanyakazi wa ndani, na yeye ni mtoto wa watu, ameaga nyumbani aende kufanya kazi, mulipe. Oh, huyu hawezi kutunza, kwa hiyo ngoja nimweke. Kwa hiyo alifungua akaunti kwenye pochi yako. Kwani leo usimwambie mhasibu wa kazini kwako, mimi ni kama mwanao, nitunzie mshahara. Yaani yale ambayo wewe upendi kutendewa, rafiki, Biblia inasema vivyo hivyo watendee na wenzio mema. Yale ambayo unataka watu wakutendee, na wewe watendee wengine. Sasa wewe unaishi maisha hovyo hovyo. Ukilaumiwa unakimbilia kwenye kichaka. Mti wenye matunda ndio unarushiwa mawe. Una matunda gani wewe? Unavyojiona wewe ni wakati wa msimu huu. Una maembe yoyote? Una maepo wewe? Una matunda gani? Acha kujificha. Hata mwembe wenyewe huwa unajua haya mawe kwa ajili ya maembe yameiva. Haya mawe nafikiri kuna kitu kingine cha ziada. Maembe sina. Haya mawe yanatoka wapi? Mtu unaanza kuangalia, oh, kuna nyoka, kuna nyoka. Huyu ndiye wanayemrushia mawe. Kwa wakirusha jiwe, tawi linatikisika linamtoa nyoka kwamba hey, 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 nenda mkapambane huko chini, usinivurugie majani yangu hapa. Sasa wewe umefuga nyoka, watu wanaanza kumlaumu na kumpiga mawe. Unasema hapana, wananionea kwa sababu mti wenye matunda. Unavyojiona una matunda wewe. Amen. Hallelujah. Kwa hiyo wewe Fanyia watu mema ambayo na wewe unapenda kutendewa. Watu wako chini yako, wanafanya kazi chini yako, ni vibarua, wanauza duka kwa muda mrefu. Ulianza na kamtaji kadogo, huyo mfanyakazi wa dukani amekuza mtaji wako mpaka umefikia mamilioni, alafu bado humpandishi mshahara, bado ndio kwanza unamlaumu akikosea tu kuchukua change siku moja tu. Ehe, ulichukua change? Oh mama ehe, kumbe pesa zangu, ehe. Unaanza kumfukuza, kumbe umerundika mshahara wake umeshafikia mamilioni, kumlipa unaona tabu, unaanza kumtafutia sababu ili umfukuze, pesa zako ziwe salama. Hujawahi kuona wale ambao mfanyakazi kweli amekubali, mama sawa nitunzie sawa, maana sina ubabe wa kuchukua hela kwako, zimefika karibia 900,000, nataka nikaone nyumbani. Ehe, unaondoka lini? Wiki ijayo. Hapana, ni mapema sana, mapema sana, mapema sana. Yani anachoogopa katumia pesa zake zote. Si ulijidai we benki? Uliwahi kuiona benki wakijaza karatasi inasema unachukua shilingi ngapi? Hapana, mapema sana. Benki inajiamini, tumekutunzia hela, chukua kwa wakati wake. Na yeye akija kudraw mpe. Sasa wengine ndio anaanza kuzuga, anamtafutia mgauni fulani hivi, ndio anampa huyo mfanyakazi, unavaa na gauni. Miili yenu mko tofauti, wewe mnene, yeye mwembamba. Unataka kumgeuza mtoto wa watu aonekana kama mdoli barabarani. Hilo ni nguo lako, endelea kuvaa nalo. Anachotaka mlipe mshahara. Ataenda yeye Kariakoo akachague saizi yake, ataenda yeye Manzese akachague saizi zake. Unamwachia migauni ambayo mpaka mtoto wa watu anaonekana kama kichali atoroka Mirembe. Eti kijana, kuna koti hapa, koti hapa. Mwisho kijana watu anavaa mkoti utafikiri wa mvua. Maana umekuwa oversize. Unamzuga ili asidai pesa zake. Acha utapeli huo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo dhambi ni mbaya. Mbaya sio kwa mtenda dhambi tu, lakini dhambi ni mbaya hata kwa wewe ambao unatenda dhambi, umeiona ubaya wake. Na ndio maana nimeanza pale kwa kusema dhambi imeharibu mfumo wa maisha. Maisha sasa yanaonekana ni magumu, lakini kilichosababisha ni dhambi. Hebu nikuulize tu swali la ufahamu kabla hatujamaliza. Hivi unafahamu kilichokufanya ujenge nyumba kwa gharama nini? Vifaa vingi umemgharamia mwizi. Wewe tazame, ndio maana nyumba zetu tunazoishi tunaishi kama tuko gerezani. Yaani unajua unaweza ukakuta nchi nyingi za Kiafrika wote ni wafungwa, ila utofauti ni mahali tunakolala. Kuna wengine ni wafungwa wako gerezani, wengine ni wafungwa wako uraiani, wanajifunga wenyewe, wanajifungulia asubuhi. We angalia nyumba yako ilivyokaa, imekaa mkao wa gereza. Ndio maana kuna watu siku hizi wanaungua na moto, shida pa kutokea hana. Amejenga nyumba mwenyewe, ni mtego wake mwenyewe. Moto umetangulia mlangoni, hana kwingine kwa kutokea. Madirisha kuna magri, kuna nondo, kuna nini. Yani ni tabu. Lakini wote wanaotutesa ni wezi. Wezi ndio wanachukua bajeti kubwa ya ujenzi. Unawaza minondo, wezi. Unawaza geti, wezi. Unawaza milango ya migumu, wezi. Unawaza mikufuli, wezi. Unalala kule chumbani kwako na nondo, sijui na kumkuki, pisto, vitu gani, wezi. Kila unachokifanya umefuga na mbwa, hauli mbwa, lakini umewafuga pale, umewafugia wezi. Yani chochote unachokifanya wezi. Umejiunga na makampuni ya ulinzi, wezi. Yani gharama kubwa unayoigharamia, tunawagharamia wezi. Angalia jirani yako, muulize gereza lako linaendeleaje. Maana kiukweli ile sio nyumba. Ni nyumba gani na minondo yote ile mpaka unashindwa? Tabu. Kuna watu tangu amejenga nyumba hajawahi kufungua dirisha toka limefungwa na fundi. Kwa sababu ukishafungua tu wameopoa vitu ndani, kwa mtu mwisho analala ametight kila mahali, tight kabisa, tight. Ndio maana wakati mwingi tunaamka asubuhi mwili umechoka. Kwani ulitoa carbon alafu mwisho katikati ya usiku kaanza kuivuta ile ile. Hakuna hewa mpya inayoingia.
Na ni wachache ambao wanakumbuka kuweka madirisha ya juu ya kuingiza hewa. Wengi yako hapa hapa ya chini, una tight kabisa na pazia juu. Funga kabisa. Unalala, unaikuta oksijeni ambayo umeikuta hapo chumbani. Na vyumba vyetu kama mnavyofahamu, hatufunguagi milango. Mtu anaingia chumbani, utafikia anaingia kwenye handaki. Sasa unajiuliza, kuna nini huko umefuka majini? Maana wengi wetu sio wasafi. Usafi huko tu sebuleni, kule chumbani majanga. Kwa mtu analala kwenye chumba ambacho kina hewa nzito, anaamka asubuhi amenyong'onyea, anasema sijui pepo. Hakuna cha pepo. Umetoa kaboni ukavuta tena hiyo hiyo. Mungu alituweka tuvute oksijeni. Lakini kufika saa 8 ilishaisha. Umevuta yote. Mwisho unaanza kutoa carbon, ndio hiyo inaanza kurudi sasa. Kwa nini mwili wako usichoke? Nini unalala gerezani? Nani aliyekupeleka hapo? Wezi ndio amekufanya uwe hivyo. Tusimame. Hasa unalalamika nini? Shika saa. Tulishakubaliana kwamba tutakuwa tunamaliza saa 12:30. Sasa unalalamika kwamba sasa mimi nifanyeje sasa? Amen. Mwambie jirani yako usilalamike, kamata muda. Sasa unamlalamikia mhubiri kakukosea. Shika mkono wa jirani yako. Muombee jirani yako. Ombea siku yake ya leo. Ombea kazi zake atakazoweza kuzifanya. Na mimi nitaendelea kuomba kwa watu wanaotusikiliza sasa. Tunaomba kwa dakika moja. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu umetuamsha asubuhi hii. Watoto wako wengi wameamuka wakisikiliza radio. Watoto wako wameamuka wengi wako YouTube. Watoto wako wengi wameamuka wakisikia ujumbe huu, na wengine wako hapa wanataka kukusikia. E Mungu wetu ishie milele. Jehova, asante kwa kusema nao. Imefika siku nyingine tena, wanatamani kwanza na wewe. Anza pamoja na wote wasikilizaji wetu. Kutana nao kwenye shughuli zao, kutana nao mahali walipo. Nguvu yako Jehova ikaendelea kwa upande wao. Walio wagonjwa wainuke sasa, wenye shida mbalimbali wakutane na uweza wa nguvu zako, wakakutana nawe Jehova. Asante kwamba unaenda kuwabariki na kufanya mambo yasiyo ya kawaida ndani yao, katika jina lako Yesu Kristo. Wote tuseme amen.